Sasa kwa kuwa kila chama kinapoenda kwenye uchaguzi kinakuwa na maandalizi ya kampeni na Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo, na moja ya maandalizi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi ni kuwa na nguvu ya fedha, kwa maana ya kwamba kampeni zinahitaji magari ama ya kununua ama ya kukodi. Kampeni zinahitaji mabango kwa maana vipeperushi. Kampeni zinahitaji mafuta, zinahitaji t-shirt, zinahitaji kanga, zinahitaji lazima kampeni zichangamke, na tunatarajia kampeni zitachangamka sana. Na miezi michache iliyopita tulitangaza idadi ya wanachama wetu ambao walikuwa zaidi ya milioni 12. Tulipotangaza wakati ule, kulitokea hamasa kubwa ya wanachama wetu kutamani kutoa michango kwa ajili ya kufanikisha kampeni za CCM mwaka huu, na idadi ya wanachama imeendelea kuongezeka kwa kasi. Asubuhi ya leo tayari chama chetu kilikuwa kina wanachama waliosajiliwa kidigitali zaidi ya milioni 13.19. Sasa kutokana na hamasa ya wanachama wetu tumesema tuwashirikishe sasa katika uchangiaji. Kwa hiyo kamati kuu iliamua tufanye fundraising, harambee ya kutafuta fedha ambayo tunakusudia kuifanya kesho. Kesho ndio tunafanya harambee rasmi kabisa katika ukumbi wa Mlimani City, ambayo mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumewaiteni nyinyi hapa leo mtusaidie kuambia umma wa wapenzi wa CCM kwamba kesho ndio ile siku ambayo wana CCM wenye uchungu na chama chao, lakini pia wenye uchungu na kuona maendeleo ya nchi yetu yanaenda kwa kasi kwa udhamini na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba kesho ndiyo siku ya kuonyesha nguvu yao hiyo, na wanayo masaa takriban 28 kuanzia muda huu mpaka tunapoingia kwenye ukumbi wa fundraising ya kuonyesha nguvu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inabebwa na wanachama wake. Na tutawapatia hapa namba ambazo zitatumika ili kutusaidia kuwahabarisha watu wenye mapenzi na chama chetu wanatumia njia gani kufikisha michango yao. Kwa hiyo ndugu waandishi, nimewaita kuwaomba mtusaidie kulisema hilo, watu wetu na wananchi wajue kwamba kesho ndio harambee ya kitaifa, na kwa taarifa ambazo tunazipata ya hamasa kutoka wanachama wetu ni kwamba wanatamani liwe tukio la kujivunia. Kwa hiyo tunaomba muambie sasa, ile siku mliokuwa mnahamasisha chama chetu mkifanye, basi ni kesho Mlimani City saa 11 jioni. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, na washukuruni tena, na kama kutakuwa kuna hizi taarifa za wapi unatuma account number tunazo, tutawagawieni. Lakini mkiwa mna swali linalohusiana na harambee CCM, swali linalohusiana na harambee, basi tunawakaribisha ambao watatoka nje ya harambee, mjidai kama hamjasikia, na mimi nitakuwa kama sijasikia. Haya, Abu.
Sasa mimi naitwa Mhariri wa naomba kujua kawaida kufanya harambee gharama itakuwa na kampeni inatumia kupitia gharama.
Kulikuwa na mkono kule kwa Jesse alafu Kulamu.
Sasa bado nitaje kidogo tafadhali. Bila ni hivi kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu anabeba zake fedha kwa ajili ya kampeni. Ila harambee hiyo kesho mwaka huu katika Hiyo harambee maana yake utafuta pesa kwa ajili ya hiyo kazi, sio? Ingine hasa tumeshapita mbele yetu kwamba tunatafuta bajeti kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka huu. Kama nimeeleweka.
Wallahi sijaelewa.
Iko hivi, kesho ni siku maalum kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa wapenzi wake, wanachama wake, kufanya harambee kupata fedha kwa ajili ya kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2025. Iko kazi mbele, tumetaja hapo mahitaji mbalimbali. Katika mahitaji hayo, chama kinahitaji kiasi gani? Katika mahitaji hayo ambayo hayo mwaka huu.
Nakushukuru kwa hiyo umeamua kulisisitiza ile la kwanza. Ehe.
Twende huku alafu tutarudi huku. Kulangwa alafu Benea alafu tutarudi kwa Tausi.
Asante. Wenyewe anasema swali. Ila mimi nitaka kujua wengine pande hizi mnapitisha chama kingine kwa wengine.
Ndio.
Asante. Tausi.
Asante. Mimi swali langu pande mbili. Kwanza, mtadhibiti vipi fedha haramu? Sababu na maana sasa mtoto akaunti. Tutakuwa natoa tu akaunti. Wale watu wakitaka sasa kupitisha fedha zao mnadhibiti vipi? Lakini hii harambee inakaa kwa muda gani? Sababu mmetoa akaunti, inaendelea mpaka utakapoapishwa au tuna inakuwaje?
Asante. Naona labda ndugu katibu mkuu ajibu, alafu kama kuna mengine mawili matatu tumalizie. Mpe nafasi ya jibu. Tafadhali.
Haya, nawashukuruni sana ambao mmeuliza. Sasa nitakwenda kwa haraka. Muulizaji wa kwanza na wa pili swali lao linafanana kuhusu malengo tunachokusudia kupata. Kwa kiwango cha kawaida tunalenga kutafuta bilioni 100. Tunalenga kutafuta bilioni 100. Kwa hiyo na wana CCM kokote waliko wajue hiyo ndio target tunayokusudia. Halafu kuhusu vyama vingine kuweza kuchangia au kutochangia, tutafarijika sana vyama vyote vikichangia, kwa sababu kwa kweli haihitaji ushahidi wa kipolisi kujua CCM inatumikia Watanzania pamoja na vyama vingine vyote. Kwa hiyo sio kosa kwa vyama vingine kusaidia chama hiki kinachotumikia watu wote kwa upendo kikafanikiwa. Halafu swala la Tausi ameuliza kwanza inaisha lini? Mchango wa kuchangia kampeni kwa kawaida watu wanaweza kuchangia mpaka karibu na siku ya kupiga kura, ndio kawaida ya utaratibu wa kampeni. Lakini tunatamani saa hizi 28 wapenzi wa CCM na wana CCM waonyeshe nguvu ya chama chao, waonyeshe jinsi ambavyo wanatamani chama chao kikatekeleze ilani iliyotangazwa kwa kupitia kuonyesha kwa vitendo kwamba tunataka chama hiki kiende kushinda. Halafu lingine ameuliza mtadhibiti vipi fedha haramu? Jitihada yetu kubwa sasa hivi kama Chama cha Mapinduzi ni kujiepusha kuwa serikali. Kwa hiyo sisi sio taasisi ya uchunguzi wa fedha haramu. Kwa hiyo wenye kazi yao wataendelea kufanya ya kutafuta fedha haramu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi lazima tufanye kazi ya siasa. Maana kitu ambacho huwa kinaharibu nchi ni chama cha siasa kinapoanza kufanya kazi za dola.